Ya uwanja kwa wale mafullback wa pembeni wawili, nafikiri Amoako yule fullback wa kulia alikuwa anapiga cross sana, pengine tofauti ya fullback wa kushoto. Lakini pia Foju nafikiri baadaye Gamondi ndo alireact. Mara ya kwanza ilikuwa wingbacks wake wawili, Kibabage na Yao, kazi yao ilikuwa kuwazuia mafullbacks wa Medeama wasisogee juu, alafu Dickson Job na Baka ndo kama vile ilikuwa wana act kama fullbacks, maana yake inabidi watoke nje kwenda kuwazuia wale mawinga wa Medeama. Shida ilikuwa ukicheza na back 3 mara nyingi kwanza wale mabeki watatu wa nyuma wanakuwa karibu karibu sana. Kwa hiyo yani ikitokea switch of play, yani mtu akaupeleka mpira pembeni kulia au kushoto, pale unakuta wale outside center back sasa Job pamoja na Baka mara nyingi inakuwa kama wanachelewa kutoka nje. Kwa hiyo ukipiga mpira yani nyuma yao wanakuwa wanasafa. Ndio maana hata penalty aliyotoa Dickson Job kwanza alikuwa position ambayo ni mbaya dhidi ya Foju, and then ile mpira ulivyopigwa alivyokuwa anapita. Kwa hiyo unaona yani hata position hakuwa katika position nzuri kwenye issue ya position ya wingbacks wao pale ambapo Medeama wana mpira, kwa sababu awali wakati mechi imeanza, hasa takriban kipindi chote cha kwanza, position ya wingbacks wao walikuwa ni juu, kwamba pale Medeama wakiwa na mpira basi Kibabage pamoja na Yao wanakuwa wana squeeze juu, wana pin back wale ma fullbacks wa Medeama wasisogee juu, maana yake kuwatenganisha ma fullbacks wao na mawinga wao. Kwa hiyo kazi ya mawinga ya Medeama alikuwa ameiacha kwa Dickson Job pamoja na Baka. Na Baka alikuwa afanya kazi nzuri sana, lakini nafikiri ukishakuwa unafanya hivyo ile switch of play inakuwa kidogo inawapa tabu wale outside center backs, na ukifanya hivyo pia maanake Mwamnyeto anakuwa anabaki 1v1 na Jonathan Sowah ambaye kwenye 1v1 ulikuwa unaona shughuli yake ilivyokuwa. Kwa baadaye nafikiri Gamondi alireact vizuri sana kwamba sasa Kibabage pamoja na Yao ndio mtadili na hawa mawinga wa Medeama, and then pale ndani inakuwa watatu dhidi ya mmoja, mpaka pale Medeama walipoamua kumsogeza namba 10 wao awe karibu sana na Jonathan, kwa sababu Medeama walikuwa wanacheza na 4-3-3. Kwa hiyo ilikuwa ni mmoja wapo kati ya Urega ama Musa, Baba Musa kwenye kiungo, mmoja wapo itakiwa asogee karibu na Jonathan, kwa sababu tayari Jonathan alikuwa anakabiliana na watu watatu baada ya Gamondi kuswitch. And then wale ma fullback sasa wa Medeama, kazi ya kuzuia ilikuwa kwa Mzize pamoja na Musonda, kwa sababu awali Yanga bila mpira walikuwa wanacheza watatu watano wawili, kwa sababu wale wingbacks wanakabia juu, and then baadaye wakaswitch kwa watano watatu wawili, lakini wale wawili wa mbele walikuwa hawapo nalo tena, ikabidi waanze kusplit kwenda pembeni ili kuanza kuwazuia wale ma fullbacks wa Medeama wasisogee juu. Na jinsi walivyokuwa wanakaa, basi wanakaa mbele yao kabisa, walikuwa katika position ambayo wanakata mstari wa pasi kutoka center back kwenda full back, center back kwenda full back. Kwa hiyo walikuwa wanakaa diagonal katikati ya center back na full back, center back na full back. Kwa mtu pekee ambaye alikuwa huru kupokea mpira Medeama akianza mchezo ni ule Baba Musa namba 6 wao, na nafikiri alikuwa anawapa tabu sana, mpaka kuna wakati alirudi kucheza center back. Nafikiri akiwa na mpira mguuni alikuwa ni mtu mzuri sana kwenye eneo la kiungo, lakini kazi alikuwa anaifanya Max na Pacome. Ni wachezaji wawili ambao wakiwa na mpira Yanga ni wazuri sana, lakini mimi kitu kinachonivutia kwa Max na Pacome, pale ambapo timu haina mpira wanafanya kazi, utasema labda ni defensive players, utasema labda ni wachezaji wa ulinzi, kumbe ni wachezaji ambao tumezoea, yani wenyewe kazi yao kushambulia, kazi yao mama ya kwanza kushambulia, lakini mpira ukipotea wanajituma sana katikati ya uwanja. Kwa hiyo hata Urega, Baba Musa wakuwa free vile wakiwa na mpira, na hata goli lenyewe ambao afunga Pacome, yani hakuwa na haki yoyote ya msingi ya kufunga lile goli, kwa sababu kwanza mpira ulipotea, and then ujue mpira ukipotea kwa mchezaji wa ushambuliaji anaona umeshapotea huo, ngoja kwanza tuanze upya tena, labda tunaweza tukaupata tena, lakini akalazimisha sana kwenda kukuania ule mpira. Ndio hiyo katika takwimu za Anwar amesema kuhusu duels, ile mipambano ya mtu mmoja kwa mmoja, kawini ule mpira kwenda kufunga goli. Kwa lile goli it's all about Pacome, yani alihusiana na mtu mwingine yoyote, ni juhudi zake tu binafsi. Kwa wachezaji, yani asilimia kubwa ya Yanga bila mpira wanajituma sana ku close space, ku track back, and then wakipata mpira nafikiri kwenda mbele, unapoweka system ya back 3 kwenda mbele unatakiwa kuwa na watu ambao ni wafanisi sana. Nafikiri iko ni kitu ambacho Hata wenyewe tu wale ambao wachezaji wako mbele wa Yanga, Mzize, Musonda, Hafidhi, wote watakuwa wanaangaliana hivyo afu wanasema kuna kila dalili mabosi pengine wa Yanga inawezekana wakaanza kufikiria ili ni eneo ambalo tunatakiwa tuboreshe, kwa sababu kabla ya mechi tulikuwa tunazungumza hapa tofauti ya Mzize na Musonda, hata ukiwaona uwanjani tofauti yao ni ndogo sana, wanaharakisha vitu, technically hawako secure sana, yani mipira ikiwa mguuni ni rahisi sana kutoka. Kwa nafikiri na ndio maana unaona Maxi, Pacome na Azizi wanakuwa inalazimika wafanye kazi ya ziada zaidi, especially katika kufunga magoli na kutengeneza.
Kazi ambayo ingeweza kufanya na Mzize na Msonda.
Musonda Maafizi pia. Kwa hiyo yani katika hao watatu mmoja wapo inabidi ya step up, vinginevyo itakuwa ni kwa Gamondi saizi, yani anagonga hodi kwenye mlango wa engineer kwamba pengine anahitaji mtu mwingine exactly katika hizi level ambazo tunaona kwa hao wengine.
Hii dirisha linalofunguliwa kesho kutwa of course, lakini Yanga inahitaji kweli, imeona inahitaji striker wa kusema.
Kwa hiyo ya nafikiri ukimtafuta sasa hivi mshabiki wa Yanga ukimwambia katika hii timu jinsi ilivyo, imagine unampachika hapa Mayele na kwa jinsi Max, Pacome na Azizi wanavyocheza unaweza ukapata hadithi nyingine.
Atakwambia.
Wewe kwa mtu mwingine ananiambia Yanga msimu uliopita ilikuwa jeshi la mtu mmoja mbele kwa Mayele. Pengine labda Mayele kutokuwepo, pengine imekuwa nafuu labda kwa wengine kucheza, lakini Mayele hakucheza na Pacome, Mayele hakucheza na Max, Mayele hakucheza na Yao sijui. Kwa hiyo inawezekana labda uwepo wa Max, Pacome pengine na Aziz pia kuwa katika fomu ya namna hii.
Nakuwa kwa.
Kwa hiyo unakuwa na mshambuliaji kama yule ambaye peke yake tu akiwa mbele anawapa shida watu, na nafikiri pia ni goal scorer mzuri, ingeweza kwa different story. Kwa hiyo hao wengine wanaopewa chance inabidi wa step up, kwa sababu kwa jinsi mimi ninavyoangalia game yao kwa hao washambuliaji wote watatu, sio issue tu ya kufunga magoli, kwa sababu kufunga magoli ndio kitu ambacho watakuwa judged. Yaani tutawajaji kwa ajili ya magoli kwa sababu ni washambuliaji. Lakini overall game yao, basi hata ule mpira kama unaweza ukautunza mbele usiondoke, unaweza ukawa na utulivu mbele. Na hii Nasri alizungumza kuhusu Mzize katika mechi kwa mfano na Yanga alivyopick zile pasi mbili sijui za assist, huwa inatokea yani katika mara tano inaweza ikatokea mara moja. Kwa hiyo inatakiwa iwe consistency, yani isije ikatufanya watu wanakaa wanaanza kukumbuka unajua mechi gani alipiga pasi fulani. No, inatakiwa iwe ni mwendelezo, kwa sababu bila kukosea heshima achezi Dodoma FC, anacheza Yanga. Kwa hiyo unacheza katika timu ambayo pressure yake iko kubwa, demand iko kubwa. Yes, umri wako mdogo, lakini chance hivi unavyokuwa unapewa maana yake unahitaji kudevelop. Mimi sehemu ambayo nitaweza kumexcuse ni kwa sababu anacheza moja ya nafasi ngumu katika world football. Sio Yanga tu, katika soka duniani ni moja ya nafasi ngumu kabisa. Inawezekana ndio nafasi namba 1 kwa ugumu. And then kwa umri wake pressure inapokuwa kubwa, hapo ninaweza nikampa excuse kwamba bwana labda ana room ya kudevelop, lakini kwa bahati mbaya muda hujawekwa pause, yani kwamba unakusubiri, muda unazidi kwenda, kwa hiyo unatakiwa uperform ili kumshawishi kocha kwamba asiseme bwana labda katika dirisha dogo ama dirisha kubwa mwisho wa msimu tunahitaji mshambuliaji mwingine mpya. Huu ndio wakati wake, pamoja pia na Musonda, pamoja pia na Hafidhi. Lakini kwa jinsi hivi inavyoonekana, okay, ni nzuri sana kuona Azizi kachangia magoli mengi, Maxi sijui Pacome magoli mengi, nzuri, yani magoli yametawanywa. Lakini ukimfuata mtu kama Pacome, Max anataka kuwa na uhuru wa kiakili kwamba anajua nikipiga hapa pasi ya mwisho, nikitengeneza hapa nafasi, ama labda tuko matatizoni, tunautoa ule mpira tunaupeleka mbele, ana uhakika basi ma center forward ule mpira utastiki, mali itakaa, afu wengine wapumue. Lakini kama ukipigwa unarudi, ukipigwa unarudi, and then mipira ikae vizuri. Nafikiri ni sehemu ambayo wanatakiwa kuimprove, kwa sababu maeneo mengine yote Yanga can defend. Yes, yani ukiangalia jinsi Medeama alivyo quick, strong, powerful kweli kweli kwenye midfield, yule Urega sijui tall, powerful, kipande cha mtu kweli kweli. Lakini uangalia kina Aucho jinsi walivyokuwa wanapambana, yani kwamba sasa hapa inabidi tupambane kweli. Wale attacking players jinsi wanavyorudi, yule bwana mdogo Kibabage sijui yao, yes, pale ndani pale yule Jonathan Sowah aliwavuruga vuruga kweli. Sio kazi nyepesi, lakini bado wale mabeki wa Yanga ilibidi waendelee kupambana hivyo hivyo. Kwa hiyo off the ball Yanga huwa wanajua sana kupambana, on the ball kuna sehemu inatakiwa improve zaidi maradufu.
Ndio. Ndio.
Mimi nina swali kwa
Umeona?
Mimi naongezea kitu hapo hapo kabla huja nani.
Nasri.
Hii nilishaiongelea hata hapa. Ukiangalia forward za Yanga kwenye international level kuna level kubwa sana, lakini angalia hata kwenye ligi.
Wakati hawa viungo washambuliaji watatu wakitengeneza goli 22 katika goli 26 ambazo Yanga imefunga, mafuadi wao wamefunga goli 4 tu. Yaani ukimchukua Afizi, Mzize pamoja na Musonda, goli ambazo wamefunga au ndo ambao kazi yao kufunga goli 4 tu, au wengine viungo washambuliaji goli 22. Unaweza kuona huo utofauti.
Ni tofauti kweli kweli.
Ni utofauti mkubwa sana. Kwa hata alichoongea Mangile kwamba watu kuanza unaona rumors za hivi Yanga wanataka striker, wanataka striker. Namba kama hizi zinakupa hiyo kitu.
Ndio. Alafu
Na kuna moja niongezee pia kwenye ile nafasi ya Musonda nani Pacome aliyojitengenezea. Unajua ule mpira aligusa mara 6 kabla hajapiga shuti.
Kweli.
Fuatilie touch 6. Kwa hiyo yani hiyo kiduniani unamwachia mtu aguse mpira mara 6, lazima akumalize. Tunakumbuka hata yule jamaa wa alikuwa Nkana
Yupi?
pale kwa Mkapa, kwa nani Chamazi,
Yule wa wapi yule?
Power Dynamo.
Power Dynamos.
Na alifanya hivyo, gusa mpira mara 5 mara 6 dhidi ya Simba tunakumbuka. Ikawa goli ile la kusawazisha, ikaenda moja goli la kuongoza ilikuwa.
Ya gola kwanza.
Ikaenda 1-0. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa sasa ukimwachia mtu space hiyo, nafasi hiyo, aguse mpira ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na anaenda golini kwako.
Aguse mpira mara sita, ya pili, ya tatu, ya nne, anakufunga.
Kukumaliza ni rahisi sana.
Si kama yule mchezaji wa Azam ile goli alilofanya siku ile, alifanya jitihada na nani Kipre?
Na Mtibwa, dhidi ya Mtibwa
Dhidi ya Mtibwa.
Alianzia huku akatoka hapa,
kipe ya
Kipre Junior.
akatoka yeye, yani anao yeye tu mpira.
Sawa, mimi nataka tugusie katika nafasi ya viungo na jinsi ambavyo tunaona Mwalimu Gamondi anafanya. Tunaona pale kuna Azizi, Maxi, lakini Pacome. Kwa viungo hawa Nasir Alfan, huenda inaziba yale maswali ya hatumuoni muda, hatumuoni Sure Boy katika nafasi hiyo, pengine ni kitu anataka kukifanya, anakitengeneza na kimemlipa labda.
Sure boy.
Nafikiri mwalimu kila game ambavyo zinakuja anapanga mikakati yake na setup ya timu. Sasa hiyo setup ya timu ambayo anaipanga ndio ambayo inamuelekeza kwamba mchezaji huyu na huyu ndio ambaye atakuja kufaa kwenye hiyo setup ya timu ambayo anaitaka. Kwenye hizi mechi mbili ambazo Mudathir Yahya hajapata nafasi ya kucheza, tunaona Yanga anatumia back 3. Wanakuwa na walinzi wakati watatu, then juu yao wanakuwa Khalid Aucho. Kwa hiyo unakuwa na takriban walinzi wanne ambao wapo karibu karibu sana, then bado tena una mawing back wawili ambao natural ni mafullback yao, Nickson Kibabage pamoja na Yao. Kwa hiyo unaweza kuangalia una wachezaji takriban wangapi? Watano, sita, wachezaji sita ambao wenye sifa nzuri tu za kiulinzi, wachezaji ambao wanatosha kabisa kuibeba ile pressure ya ulinzi, plus pia wachezaji ambao wapo mbele yao, wachezaji sita, sio wachezaji ambao ni abiria uwanjani. Pacome, Max pia ni wachezaji ambao wapo tayari sana kusafa uwanjani. Mpira ukipotea wanahangaika kweli kurudisha mpira kwenye himaya ya Young Africans. Kwa hiyo kama una timu ya design hiyo haikupi ule msukumo wa moja kwa moja kusema umpange mchezaji kwa ajili yeye akiwepo uwanjani anakuofa kusafa zaidi uwanjani, ambaye ni Mudathir Yahya. Kwa hiyo nafasi yake automatically inaweza ikawa ina disappear hapo. Kwa hawa viungo wengine kina mtaja ambaye alitoka Azam FC,
Sure boy.
Sure Boy.
Sure boy.
Sure Boy, sijui Mkude na Zawadi Mauya, nafikiri na standard ambayo wameiseta hawa viungo wa Young Africans imekuwa kubwa zaidi ya wao. Nafikiri kwa Mkude sio story tena. Toka alipokuwa Simba alikuwa ni kama tayari Simba wanapanga mipango yao, unamwona ni mchezaji ambaye hayupo tena kwenye mipango ya Simba kwa hachezi mara kwa mara, then amekuja kwenye timu ambayo standard yake ni juu sana, ni kama imempita hiyo. Sure Boy nafikiri naye pia standard ya Yanga imekuwa kubwa sana kulinganisha na kitu ambacho anakiofa yeye kwa siku za hivi karibuni. Zawadi pia ni hivyo hivyo, na inawezekana Yanga akawa anafikiria pia ni eneo ambalo wanaweza wakamuongezea mchezaji, wakaongeza mchezaji mwingine kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo nafikiri hawa ambao wanapata nafasi ya kucheza, standard ambayo wameiset ni kubwa sana kulinganisha na hawa wanakao bench. Na mwalimu hakuna hata siku moja ambayo anaweza akafikiria labda kumtoa mchezaji mmoja ambaye kasha set standard kubwa ya timu alafu kumweka mchezaji mwingine ambaye automatically ataishusha standard ya timu.
Na kumekuwa na malalamiko Mwanaidi, na hili kama umeshalisikia, Mwalimu Gamondi amekuwa akichelewa kufanya sub. Hata mechi ya juzi mashabiki wengi nilikuwa naona mahala wanalalamika kwa sababu mwalimu fanya sub bwana, huyu nani sijui leo hayupo, yani sub.
Wakati mwingine pressure ya mashabiki, unajua wao wanataka sabu tu, ione sabu.
Unajua mchezo wa football kama draft.
Ehe.
Ukiwa nje unaliona draft.
Ndio.
Unaliona unasema sukuma pale, sukuma hii. Ukiweka hapa unapiga hiyo tutusa hiyo.
Au pale ingie fulani pale bwana. Mwalimu anachelewa bwana.
Lakini kufanya in game management mechi kati inaendelea pia sio kazi rahisi. Na nafikiri hakuna mahala ambapo labda Gamondi anaamini kabisa hapa akifanya sabu anapata matokeo chanya afu asifanye.
Yaani wewe mshabiki unaona, yaani unasema mwalimu yeye haoni.
Haiwezekani. Well, of course ni binadamu na of course baada ya mechi hata yeye mwenyewe anaweza.
Na lakini sio mwalimu hayuko peke yake, basi unajua ana benchi lake, ana msaidizi, ana nini.
Yes, yeah, nasema.
Sio sasa na wao sio wanaweza kumwambia bwana hapa bwana naona kama Nzengeli achoka.
Yeah, of course, yaani nawaelewa mashabiki kwa sababu hata kocha mwenyewe baada ya mechi anaweza akatoka akakiri labda sehemu fulani labda angetakiwa afanye hiki hiki na hiki. So yes, mshabiki pia anaweza pia akaona bwana hapa itakiwa iwe hivi na akawa pia sahihi. Inawezekana hata kocha akakiri kwamba kweli itakiwa iwe hivyo kweli sahihi. Lakini mimi tu ninachokisema ni kwamba ukiona hivyo pengine kocha hakuona. Yaani kocha haiwezekani aone na anatambua na anajua kabisa akibadilisha mchezaji huyu na akimweka huyu atakuwa katika hali nzuri, alafu asifanye. Ukiona hajafanya, inawezekana kwa muda huo kuna vitu viwili. A, wewe umeona vibaya tofauti na yeye. B, wewe umeona vizuri lakini yeye hajaona kwa muda huo. Kwa hiyo yani kama hajaona ujue ni ngumu kureact kufanya hiko ambacho wewe ambaye uko labda nje ya uwanja, uko kwenye TV unaangalia umeona. Kwa hiyo inawezekana hakuona. Inaweza paa ukamshutumu kwamba ameona alafu eti kanyuti tu. Yaani kwamba yeye anajua kabisa akifanya kitu fulani anapata matokeo chanya alafu asifanye. Haiwezekani. Ukiona hivyo labda alichelewa, pengine hakuona tofauti na wewe unavyoona, au labda yeye anaamini kabisa hicho ambacho kinaendelea ni sahihi zaidi kumpa matokeo chanya kuliko wewe ambacho unachokihitaji. Kwa bahati mbaya, that's football. Yaani unapofanya maamuzi, makocha wangekuwa wanaweza kutabiri what next, kwamba anajua kabisa itatokea kitu hiki, basi ingekuwa rahisi. Lakini huwa anafanya kulingana na kile anachokiona kinachoendelea kwenye mechi, and then anakuwa anafikiria kwamba nikifanya kitu fulani pengine kitanipa faida ya kitu fulani. Ni sawa nilivyokuambia alivyofanya positional change ya Yao pamoja na Kibabage. Awali ilikuwa Yao na Kibabage inabidi wakabe mafullback wa MEDEAMA. Baadaye alivyoona Dickson pamoja na Baka inabidi wakabe pembeni zaidi ya uwanja na Mwamnyeto anabaki peke yake na Soa, akaona no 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 no. Inabidi nyinyi Dickson na Baka achaneni na mafullback wa MEDEAMA, kabieni ndani. Kibabage na Yao inabidi ndio mwanze kurudi ndani. Musonda pamoja na Mzize msikabie tena ndani, anzeni kidogo kama mnakabia nje. Kwa vipo ambavyo aliviona. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kocha kuwa perfect 100%. Sio
Labda
Ndio.
kazi rahisi.
Ambangile, pengine inabidi kwa baadhi ya hao mashabiki waanze kujiswitch na muundo ambao wanaenda nao kocha Gamondi, kwa sababu wanaishi kwenye yale mawazo ya Nabi alivyokuwa akifanya, kwamba akifanya sub sometimes zilikuwa zinamlipa na kweli unaona matokeo. Sasa amekuja mwalimu mpya, naye pia ana muundo wake mpya na ana jinsi ambavyo anatenda kazi, labda wapite tu humo ili
Sasa unajua kwa mashabiki unajua, yani kama kocha akisema asikilize afanye kazi kutokana na mashabiki pia wanavyohitaji, nao inaweza ikawa chaos, kwa sababu mashabiki hawa mwanzo wa msimu walikuwa wanasema kwa Nabi tulikuwa tufungi magoli mengi, Gamondi tuwafunga magoli mengi.
Ehe.
Sasa hivi tena Nabi alikuwa anafanya sabu vizuri, sasa haiwezekani.
issue ya sub imetolewa.
Unajua mashabiki nao wanaenda na upepo.
Ndio maana mmoja jina lake litakuwa Juma, mwingine jina lake litakuwa Gray. Vitu viwili tofauti.
Na sasa hivi imeibuka rotation na yenyewe.
Unajua
Haiwezekani.
Na mtu mmoja hapa ananiandikia, Amos Msanjila, shabiki na mwanachama wa Young Africans.
mm,
Yeye hoja yake ambaye ananiandikia, anasema wachambuzi hapo waisikilize kidogo. Anasema ninavyoona mimi, Ambangile asimung'unye maneno hapo, Gamondi ni muoga kufanya sabu. Mechi unapewa sabu 5, unafanyaje 2 tu tena dakika za mwisho?
Kwani sabu tano lazima ufanye zote? Yaani kwani substitution ni fashion kwamba ni kwa sababu ziko tano na lazima ufanye zote tano?
Kwamba zote uzimalize.
Kocha anafanya substitution kutokana A, pengine labda mchezaji kaumia, hiyo ni forced substitution, umelazimishwa mtu kaumia.
Ehe. Sawa, sawa. Ndio.
Mbili, labda kuna mtu amechoka. Tatu, ni tactical substitution. Na ndio maana unaona kuna muda mechi imeanza dakika 30 tu mtu anatolewa. Mara nyingi tumezoea substitutions zinafanyika kipindi cha pili. Ndio taratibu watu wamezoea hivyo. Kumbe yani mtu anaweza kufanya substitution hata dakika 10.
Wakati wote tu, au yule ulomuingiza
Tactical substitution.
Baadaye akatoka.
Kamchomoa.
Inawezekana kabisa. Nafikiri sijui ni mechi gani niangalia hivi. Sijui ni ya MEDEAMA, sijui nani, kuna mtu aliingia alafu alitoka.
Kwamba ameshindwa yani.
Yes. Aliingia alafu baadaye alitoka tena vile vile. Kwa hiyo substitution sio fashion kwamba eti kwa sababu ziko una nafasi ya kufanya substitution tano basi ni lazima ufanye tano. Kuna mechi mimi huwa zingine naziangaliaga, kuna kocha afanye substitution hata moja. Pep
Pepo ndo tabia yake.
Pep hafanyi substitution hata moja.
anaweza kaanza dakika ya kwanza mpaka 90
Bwana.
Pigia dakika 90.
Sasa Pepo afanye
asibadilishe mtu. No, yani
Alafu angalia watu wanao kwenye benchi.
ninachosema mimi hapa ni kwamba kocha anafanya substitution kutokana na mahitaji ya mechi.
Ndio.
Akilazimika kubadilisha watano atabadilisha watano. Akilazimika kwamba inabidi abadilike wawili atabadilisha wawili. Akiona watatu atafanya watatu. Akiona saizi hakuna ulazima wa substitution, walikuwepo wanafanya kazi vizuri, kwa sababu muda mwingine ili kuipatia mechi sio issue ya mchezaji, ni issue muda mwingine labda ya muundo wa timu. Tunafanya kwa mfano, wakati Fojo alipokuwa anapata space anaenda kushambulia, ongeza kusema labda tumtoe Dickson tumuingize mtu mwingine, kumbe ilikuwa ni issue labda ya tactical change pale pale tu uwanjani. Aha, kwa sababu nimewakabidhi mabeki wangu wale wakati ndo adili na mawinga, saizi inabidi ma fullback ndo adili na mawinga wa timu pinzani. Kwa hakuhitajika kumuinua mtu kwenye benchi, bali alifanya mabadiliko ya nafasi na majukumu kwa wachezaji uwanjani. Kwa muda mwingine inawezekana ukimbadilishia mtu jukumu uwanjani ikawa sahihi, muda mwingine utahitaji kumtoa mtu mwingine aingie mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nafikiri substitution haitakiwi kuwa fashion, inatakiwa iwe mahitaji ya mechi yanakuhitaji ufanye vile.
Lakini sio fashion tu Ambangile, wakati mwingine mtu unaona kabisa timu yako inahitaji ushindi hapa.
Mimi nafikiri Maulid inawezekana ikawa
Na unaangalia benchi kama unavyosema, unaangalia benchi pale unaona bado kuna vifaa hapa. Kwa mfano mechi ya MEDEAMA, Aziz Ki
alianzia bench
Anzia benchi ya
alianzia benchi.
akaingia.
Unamuona mtu kakata moto kabisa, unasema bana, bana hapa hapa aingie huyu, amuingize huyu.
Mi Maulid nafikiri inawezekana kukawa kuna mawili. Moja ni kama alivyosema George kwamba substitution saa nyingine inawezekana sio mchezaji awe ameumia au amechoka. Saa nyingine ni mawazo ya mwalimu, anaona labda kuna kitu fulani hakiendi sawa, kwa hiyo anahitaji kubadilisha kidogo setup ya timu. Kama mwalimu anafikiria hivyo, kama kuna kitu hakiendi sawa, alafu anataka abadilishe kitu kiufundi, huyo mwalimu atakuwa ili afanye hivyo atakuwa analazimika kwenye benchi lake kuwe na wachezaji ambao wanaweza kutekeleza kile kitu ambacho amewaambia toka kwenye mazoezi.
Ndio.
Sasa kama wachezaji ambao wanaanza ni wazuri, wanatekeleza mipango yote ya mwalimu, lakini mwalimu akirudi kwenye benchi akiangalia, je, kuna hao wachezaji ambao kwenye kiwanja cha mazoezi huwa wanafikia matakwa ambayo huwa wanaelezana huko kwenye kiwanja cha mazoezi?
Ndio.
Wapo kina Farid Musa, kina Sure Boy sijui, kina Mkude hao, kina Dennis Nkane, yupo yule ambaye alitoka Mbeya Kwanza, nafikiri alitoka Mbeya Kwanza,
Jifi.
Ngushi
Ngushi, yes. Au wachezaji kwenye kiwanja cha mazoezi huwa wanampa sababu mwalimu wao kwamba ikitokea kitu fulani hakiendi sawa, wao wanaweza kwenda kubadilisha hiyo hali ya hewa uwanjani. Au kina Ngushi, kina Nkane, kina Moloko, kina Farid Musa wanafanya hivyo. Kama hawafanyi hivyo, wanamlazimisha mwalimu wao hata kwenye nyakati ngumu kuendelea kuwaamini wale wale ambao wapo uwanjani, kwa ajili anajua hata akiwapeleka uwanjani nini ambacho ataenda kufanya kwenye kiwanja cha mazoezi, wakati kwenye kiwanja cha mechi, wakati hata kwenye kiwanja cha mazoezi hawezi kufikia yale matakwa ambayo mwalimu amewaelekeza huko kwenye kiwanja chao cha mazoezi. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, watu wanataka kufanya comparison ya Gamondi na Nabi bila ya kutenda haki upande fulani. Nafikiri Nabi naye kwenye msimu wake wa kwanza hakuwa anafanya hiyo rotation ya kutisha. Kuna kipindi kikosi cha Yanga ulikuwa unakijua kabisa kwamba masenta back atakuwa Dickson pamoja na Mwamnyeto, mafullback wanajulikana, atakuwa sijui Juma, upande mwingine alikuwa anacheza Kibwana, viungo wawili wakati Aucho pamoja na Bangala, then juu Faisal, upande mmoja anachukua nafikiri alikuwa ni Moloko, alafu Saido juu Mayele. Hiyo ni first 11 ilikuwa inajirudia mara kwa mara, kulikuwa hakuna rotation hapo. Na ndio maana kuna kipindi hadi watu wakawa wanapigia makelele kwamba kwa nini Makambo hapati nafasi ya kucheza. Kila siku anacheza Mayele, automatically inaonekana kiwango cha Makambo kinakufa. Lakini season ya pili ndio ambapo kaona sasa Nabi anaanza kufanya rotation. Ndipo hapa ambapo Baka alianza kupata nafasi tena, sio season ya pili, ni half ya pili ya season ndipo ambapo Baka akaanza kupata nafasi.
Baka
Half ya pili ya season ndipo ambapo Mzize akaanza kupata nafasi.
Bana.
Kwa hiyo haikuwa tu jambo rahisi na haiwezi kuwa rahisi hata kwa Gamondi. Yaani coach hajafika hata miezi 6 aanze kufanya hiyo rotation ya kutisha. Na hivi sasa ukimwangalia Gamondi setup yake ni kama anaichezesha mara kwa mara. Mechi iliyopita ya Ahli tuliona back 3, lakini mbele kulikuwa kuna mchezaji mmoja tu, mshambuliaji mmoja. Alikuwa ni Musonda. Mwalimu akaona mbona kama huyu alikuwa ni Mzize, akaona kama mshambuliaji anakuwa isolated peke yake. Kwa hiyo kocha akajaribu kurekebisha hiyo, akapanga washambuliaji wawili. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambapo Gamondi mwenyewe bado anaitafuta ile setup ya timu ambayo itaweza kumpa matokeo mazuri. Kwa hiyo hawezi kufanya hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja, rotation, setup ya timu, wachezaji wengine labda hawajajua exactly mwalimu anataka nini. Kwa hiyo huwa ina take time hata kwa huyo mtu ambaye wanamtolea mifano sana Nabi, naye ilichukua muda, sio kwamba msimu wake tu wa kwanza alikuwa anafanya hizo rotation.
Kwa hiyo mashabiki wamwache mwalimu.
Alafu pia kwani Yanga wamecheza na Medeama mbovu?
Medeama iko sawa sawa na kama alivyosema nani mtakwimu wetu hapa pale Baba Yara, rekodi zinaonyesha
So kwa hiyo sometimes timu yako labda ikipata yale matokeo ambayo ukuyatamani, badala pia ya kuangalia mapungufu ya timu yako, pia angalia pia na uimara wa mpinzani.
angalia wapinzani wako.
Kwa kuna muda ujua wakati Medeama anaongoza moja, kirahisi sana angeweza kuongoza mbili kwa sababu bado alikuwa on top of the game. Kwa hiyo unaangalia hata uliokuwa unacheza naye, naye pia sio mwepesi tu wa kumburuza. Kwa hiyo ilihitajika jitihada za, kwa sababu ile mechi ya Yanga na Medeama ilikuwa kama vile NBA. Njoo nenda, njoo nenda, njoo. Yaani wanapishana, ni mmoja akienda mwingine naye anaenda. Hivyo hivyo wanapokezana. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi. Wamecheza pia na timu ambayo pia ni ngumu vile vile. Timu ambayo pia nao wako nyumbani wanahitaji pia matokeo chanya tena vile vile. Kwa hiyo haikuwa tu Yanga tu amecheza na nobody. Alicheza pia na timu ambayo pia iko vizuri. Kwa hiyo yes, unaruhusiwa kuhoji ama kutoa labda tunasema constructive criticism, yale ukosoaji wa kujenga, kwa sababu hapa ninapoona ni ukosoaji wa kujenga.
Ndio.
Kwa hiyo pia unaruhusiwa kutoa ukosoaji wa kujenga, unaruhusiwa kuhuzunika kwa sababu ni timu yako wewe, Medeama ikuhusu, unachohitaji wewe ni alama tatu kwa timu yako.
Ndio.
Lakini at the same time pia unamwangalia na mpinzani uliokuwa unacheza naye. Sio kwamba Medeama alimwachia Yanga nafasi nyingi za kufunga, sio kwamba Medeama alikuwa aendi kushambulia, sio Medeama naye alikuwa vizuri, alikuwa strong, na ndio maana mechi inaisha hata baadhi ya mashabiki unakuta wanawataja wachezaji wa Medeama, sijui yule nani Amwaka, sijui fullback wa kulia, Baba Musa, sijui Jonathan, sijui yule Daniel yule winga, wote pia walikuwa wanawataja.
Je.
Sasa kama kweli mpaka unawataja wachezaji wa timu pinzani ambao wamekuvutia, alafu unahisi kumbe ilikuwa mechi, haikuwa mechi pia rahisi. Kwa hiyo yes, sometimes unahitaji alama tatu, lakini ukizikosa, kama umeshindwa kushinda, basi usifungwe. Ndicho alichokifanya Yanga ugenini kwenye hiyo mechi, kwamba bwana, tumeshindwa kuvuna alama tatu, basi tusifungwe kabisa. So ya inawezekana kwa mechi mbili za awali wangetamani mechi ya tatu wapate alama tatu, lakini ndio imeshindikana hiyo. Na imeshindikana sio kwa sababu walicheza vibaya, imeshindikana sio kwa sababu mpinzani alikuwa mbovu, no, imeshindikana kwa sababu ilikuwa tough game.